Habari ya asubuhi, hamjambo. Karibu sana katika channel hii ya Kiswahili ya Dr. Wilson Swahili Channel. Nataka kushukuru Mungu aliyetupa neema ya kuiona siku ya leo. Ametujalia nafasi tena kuamka asubuhi na mapema na hata kupata fursa ya kuwa hai katika siku hii. Basi nawashukuru pia nyote mnaotazama na mnaosikiliza channel hii ya Dr. Wilson Swahili. Naomba Mungu iwe channel ya kuwapatia majibu ya maswali mlio nayo. Naomba Mungu iwe channel itakayorahisisha maisha yenu. Naomba Mungu iwe channel itakayopeana suluhisho katika yale mambo ambayo unatafuta suluhisho. Naomba pia kwa wale ambao mmekosa mwelekeo, Bwana Mungu awape mwelekeo na wasaidie kupitia kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Kwa hivyo nataka kushukuru nyote ambao mnajiunga nami na wale ambao mnanisikiliza. Mungu awabariki na Bwana awape siku njema ya baraka unaposikiliza na unapotega sikio kwa ajili ya mafundisho haya. Siku ya leo nitaanza na kusoma maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza inasema, it shall come to pass if you shall hearken diligently to the voice of the Lord your God, to observe and to do all his commandment which I command you this day, that the Lord your God will set you on high above all the nations of the world. Sasa hii ni maagizo inayotokana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari ile ya kwanza ndogo inasema, itatimia kwamba utakaposikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na ushike maagizo yake na kufuata amri zake, kwamba basi Mungu atakuweka juu na baraka hizi zote zitakuwa zinakufuata. Kuna mambo matatu hapa ambayo nataka uelewe. Jambo la kwanza ni kusikiliza maagizo kwa bidii. Sauti. Anasema usikilize sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kusikiliza kwa bidii. Kwa bidii. Jambo la pili ni kushika maagizo. Jambo la tatu ni kutembea katika kanuni zake. Hayo ni mambo matatu itakaofanya maisha yako yawe mepesi. Asubuhi ya leo kuna mambo mengi ambayo ninapata na ninakumbana nayo wakati ninajaribu kutatua matatizo ya watu, kujibu maswali yao na hata kupeana mwelekeo unaoweza kuwapa suluhisho katika maswali yao. Kuna vitu vingi ambavyo ninakutana navyo vinavyosababisha na kuchangia shida nyingi ambazo watu wako nazo, na ninataka kutaja vitu kadhaa ambao itawasaidia katika upande mmoja muweze kuwa ni maagizo ya kuwapa hekima. Mtakapopata maarifa haya, Mungu atakusaidia kuomba rehema za Mungu na pia kuepusha watoto wenu na wajukuu wenu wasije wakaingia katika mitego ya aina hii. Jambo kubwa sana, mojawapo ya vitu vikubwa ambavyo vimefungua milango mikubwa na mibaya katika maisha ya watu ni upande wa masuala ya ngono. Upande wa masuala ya ngono, kuna watu wamefanya ngono na wanyama, watu wamefanya ngono na miungu, maroho ambayo imevaa mili aidha kwa wanyama au ikatumia mili ya wanadamu. Kuna watu wamefanya ngono na watu wasio wa kawaida, watu ambao kama wachawi ambao wamejigeuza na kufanya ngono na wanadamu wa kawaida. Kuna watu vitu vingi vinatokea katika maisha ya watu kama hawa. Kwa mfano, kuna mzungu mmoja pande za Mombasa alikuwa anachukua wasichana alafu anawapatia mbwa. Sasa mbwa ifanye ngono na wao alafu anawalipa pesa. Sasa wewe niambie, msichana yule akiwa huru alafu akuje apendwe na kijana wa kawaida, akuje aoe huyo msichana, unakuta kuna madhara yatakaambatana hiyo jamii, si kwa sababu Mungu hapendi, lakini kila dhambi ina madhara yake.
Kila maovu yana majibu yake. Sasa unakuta kwamba yale mabaya yanaweza kusababisha mambo mengi magumu yakatokea maisha ya hiyo jamii, na kumbe ni tendo ambalo lilitendwa na mtu yule wakati ule alikuwa kijana na hakujua. Sasa kwa sababu ya upande huo, kuna so many things ambazo zimefanyika. Watu wamerepu watu, watu wameingia kwa watu wakiwa katika hedhi, watu wamesababisha makufuru mengi mbele za Mungu na wakachafua anga na ardhi ikachafuka kiasi ya kwamba ardhi badala ya kuwazalia matunda yao, ardhi inawakupatia michongoma. Michongoma maana yake ni kwa maisha magumu ya kutoa jasho kutoka asubuhi mpaka jioni na usipate lolote. Unapata kuingia katika magumu na changamoto za maisha. Sasa kuna maeneo ambayo tutazungumzia, ni vitu vingi vinavyochangia, lakini mojawapo ni mambo ya ngono. Sasa nataka kuwapatia onyo kidogo kwa upande huu. Ukifanya hizi vitu nitakwambia Mungu atakuepusha kwa mitego mingi na Mungu atakusaidia katika masuala ya maisha yako. Unaweza kuniambia Apostle, hiyo mambo inahusu nini na masuala ya kupitia hali ngumu ya maisha? Mambo ya ngono inaweza kuondoa kibali cha fedha. Mambo ya ngono inaweza kuondoa uhusiano mzuri na mkeo au na mumeo. Mambo ya ngono inaharibu mikakati ya kiroho. Mambo ya ngono inaweza kuharibu na kufunga uchumi. Mambo ya ngono inaweza kwenda kinyume na kazi ambayo unaifanya. So uelewe kwamba ninakupatia hii sehemu kukusaidia kila maeneo, na inaweza kuchangia magonjwa na maradhi. Na ulimwengu wa roho wako, anga yako ikachafuka vibaya, ikawa hata jambo jema haliwezi kuja kwako. Jambo la kwanza, usifanye mambo ya ngono mbele ya watoto wako. Usifanye mambo ya ngono na mumeo au mkeo mbele ya watoto wako. Hiyo italeta laana juu yao na ni tabia mbaya ambayo itachipuka katika maisha ya watoto wale. Hata watoto wako hawafai kujua wakati ambapo unahusika na mambo ya ngono. Italeta laana kwao na italete matatizo kwa maisha yao ya kiroho. Hivyo basi maisha ya kiroho yakienda vibaya, basi mambo ya kimwili yanakuwa na shida kukamilisha matamanio ya moyo wako. Jambo la pili, epukeni kufanya ngono katika bahari au vidimbwi vya maji katika mahoteli. Epukeni kufanya ngono katika vidimbwi vya maji katika hoteli au katika bahari au katika mto. Maana unapofanya vile unachafua maji. Hivyo basi unapofanya vile ni ishara kwamba element ya maji umeidharau, haujapatia heshima maji yale. Hiyo ni mojawapo ambayo inafanya nikwambie usifanye sehemu ile. Jambo la pili, kuna watu wengi waliofanya mambo ya kila aina katika maji yale. Hivyo basi ukiingia katika kufanya tendo lile, na lile tendo ni la rohoni, unapofanyika kuna mambo fulani katika ulimwengu wa roho yana take place, yanafanyika. Hivyo basi unaweza kujiharibia mambo ama kujiletea shida kubwa wakati unafanya jambo lile. Na ukifanya katika maji, uelewe kwamba mwili wako 72% ni maji. So unapofanya katika dimbwi la maji au katika river au mto wowote au ziwa, basi nataka nikuambie ya kwamba maji ni element iliyo na nguvu sana na iliyo na uhai inayosababisha mambo mengi yatendeke mema katika maisha ya mwanadamu. So unapofanya vile, maji yanakosa udhamana wake katika maisha yako, maana ni kama umeadharau, haujachukulia maana. Hivyo basi ni hatari sana kufanya tendo la ngono katika maji, haswa kwa vidimbwi, kwa bahari au kwa mito. Mungu akusaidie. Jambo la tatu, nataka kuwahimiza wale ambao mnasema ni wapenzi, mnapendana sana, usifanye ngono au tendo la ndoa katika bafu au katika ile inaitwa toilet, yani latrine, chooni.
Mahali pa kwenda mdalasini, sijui nini Kiswahili sijui, chooni, I mean toilet. Kuna watu wanafundisha, wanasema you can do, unaweza fanya hii tendo mahali popote. Wengine wanasema anzia kwa jikoni, fanya kwa living room, fanya kwa toilet, fanya kwa bathroom, fanya popote. Ati hiyo ni nani? Mtu anahubiri kanisani anaongea hivyo, anasema fanya popote, na anafundisha sababu za nini yeye kusema afanye popote. Lakini watu kama hao huwa wanafundisha hivyo kwa sababu hawana macho ya kiroho, na hata kama wako nayo hawajajaliwa kuelewa ni nini inatendeka katika ulimwengu wa roho wakati tendo la ndoa linafanywa katika chumba cha kuishi, au tendo la ndoa linafanywa katika jikoni, au tendo la ndoa linafanywa katika choo au katika bafu. Hawajui ni nini inaendelea. Sasa wao ni ile excitement, ile furaha ya mwili, hisia zinawasukuma kufundisha hivyo. Lakini mwanangu, nakuambia ukweli kama mtu wa rohoni, usifanye tendo la ngono either na mkeo au mumeo, hata kama mnapendana vipi, kwa bafu au kwa choo. Ni hatari sana, ni hatari sana, na inalete madhara mengi na mambo mengi mabaya yatakuendea vibaya, na hutajua kama ni wewe mwenyewe ulipanda, maana ulianzisha jambo bila kujua. Na adui anapenda sana kutumia kutojua kwako kukupiga nayo kama silaha. Mungu hawezi kukupunish ama kukupatia adhabu kwa sababu hukujua, maana hata neema yake tunaishi kwa neema. Yote ambayo tunayapata mema kwa Mungu hatufai kuyapata, ni kwa sababu ya rehema zake na upendo wake mwingi kwetu. Ndiyo maana tunapata kuishi, tuko hai, tunasamehewa, tunapumua, maana tuwatenda dhambi katika mambo mengi tunaangukia bila kujua, naye Mungu hata wengine kwa kujua, lakini Mungu kwa rehema zake nyingi anatuhifadhi, anaturehemu, anatusamehe na anatuonya na anatushika mkono, anatufundisha, wanangu, msiende hivi, endeleeni kwenda hivi. Na sasa ndio maana unaona ananiweka hapa kama daktari, nikuje nikufundishe siri ambazo zimefichika, ambazo ni za maisha. Unaweza funga, unaweza kuomba, unaweza kutafuta mafungo na kuomba na kutoa sacrifice, lakini kama uko hauna maarifa na ignorance ya mambo kama haya, utatengeneza tu madhara kwa maisha yako, na hapo ndio utaendelea kusema nafunga, naomba na sioni mkono wa Mungu, natoa sacrifice, natoa fungu za kumi, natoa nini na sijaona mabadiliko. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo unachangia katika maisha yako kulete madhara. We mwenyewe unafungua milango. Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Unampa nafasi na unamruhusu anaingia, anaharibu kwa sababu hukujua. Isaya 5:13, watu wangu wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. Unapokosa haya maarifa, unaingia katika mitego mwa milango minyororo ya adui. Basi hiyo sehemu, hata kama mnapendana, usifanye tendo lile katika bafu au choo, maana inachangia mabaya kuja kwako. Jambo lingine ni usifanye tendo hilo katika mahali ambapo panaitwa kanisa. Don't sex in the church. Usifanye tendo la ndoa kanisani au katika misikiti, mahali pa ibada. Usifanye tendo lile mahali pa ibada. Utakuwa unakufuru na utakuwa unachangia laana kuja kwako. Si maeneo pa tendo hilo. Ile inachangia mabaya kuja kwako, si mahali pazuri. Mahali pengine ambapo ninataka kukushauri ni usifanye hilo tendo katika gari lako. Wengi mnaona magari zikipata ajali zinapigwa tu, zinapita na insurance wanakuwa wagumu, hata hawezi kulipa. Kesi zinakaa miaka na miaka, unaanza kutabika, unavuta hiyo skeleton unaweka kando, maisha yako inaisha hivyo. Wengine mnanunua magari na hayapati kuwapa faida, mtembelei kwa muda. Wengine mnapata madhara mengi, zinaibiwa. Matatizo mengi yanafunguka kinyume kwa sababu umedharau gari. Ukifanya tendo la ndoa katika gari lako, ni umelaani gari lako na umelaani Wale watu ambao walitengeneza lile gari wakafanya mikakati, au watu wanakuanga na madhabahu, wametengeneza vile vyombo vyote wakiwa katika madhabahu yao, na unapofanya tendo lile, miungu ya yale madhabahu inakuwa kinyume na wewe. Sasa magari yako inakosa udhamana, na ndio unaona mtu anaweza kuwa na magari mengi kwa muda mfupi anaishiwa hata baiskeli hana. Ni kwa sababu matendo kama haya watu huingia wakiwa wamejawa furaha, excitement, bila kuwa na hekima ya kujua kwamba jambo hili linaweza sababisha matatizo. Kwa hivyo maeneo pengine usifanye ni katika gari lako. Mahali pengine ambacho ninakuonya itakusaidia sana kukuokoa na kupa ulinzi wa maisha ni usifanye tendo la ndoa hadharani. Hadharani meaning ya kwamba mtu yoyote asikupate akikuona, yani anga limefunguka na unafanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa linataka mahali pasiri na mahali pasawa. Ni kama vile huwezi kukojoa popote unaposikia mkojo. Kuna wengi wanakojoa ovyo ovyo mpaka wanakojolea mimea ambayo imewalaani. Unakuta kwamba mtu anakojolea mmea kama jani la muujiza. Yeyote ambaye anakojolea mmea kama jani la muujiza, kama ni mwanaume hawezi tena, hawezi lisha mwanamke, na kama ni mwanamke atageuka kuwa tasa. Na hata mkaomba, mkafunga, mkafanya nini, mlienda kinyume na maagizo, na kwa sababu hukujua ndio maana umefanya hivyo. Ni Mungu akurehemu, akusaidie na akufungue baada ya kusikia haya ambayo nimekuambia. Iwapo yalichangia matatizo yako mengi kuja, Mungu akusaidie. Sawa sawa, usifanye mahali pa open. Open places is prohibited for tendo la ndoa. Jambo lingine ni usifanye mahali pale kurekodi video za ngono alafu unatumia watu. Ukirekodi video za ngono na kutumia watu, iwemo uchi wako, unapiga picha unatumia watu, unless kama ni mambo ya medical ama ni mambo yanayohusu pengine ni check up ama nini, kuna vitu kama hizo. Lakini video za ngono alafu unatumia watu ni hatari. Wengine watazilani, wengine wanapata matatizo, wengine hata sehemu zao za siri vimerogwa na zikaumia kwa sababu ya vitu kama hizo. Alafu kuna mahali pengine ambapo nitakushauri usifanye tendo hilo katika nchi, on the ground direct, katika nchi, kulaza mwenzako katika nchi direct, alafu naanza, ardhi itakuwa kinyume na wewe, motherland haitakubaliana wewe, utakuwa na shida kuzalisha baraka. Utamuomba Mungu atakupa neema, lakini baraka kuzaa duniani utasumbuka, kwa sababu ardhi ndiyo inazaa vitu vyote ambavyo unataka katika dunia hii. Unafaa uheshimu element ya nchi, ndiyo motherland ya vitu vyote. Alafu jambo la mwisho na si mwisho kabisa ni usifanye tendo hilo la ngono chini ya mti. Miti yoyote kama imemea mahali ama umepanda mahali, usipendane mkafanya mpaka mkafika mkafanya hapo chini, itakuletea shida. Haya mambo yote nimeongea, naomba Mungu awasaidie, iwa guide, na wengine wenu wengi sana mumeingia katika hiyo mitego. Na unaona maandiko yanasema Galatia ni 6 mstari wa 7, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa wengine mnapitia mavuno ya mapando aina hiyo, lakini hamjui kama ni hayo ndiyo yanachangia hiyo. Sasa hizo vitu navikuta wakati natafuta shida za watu, ilianza nini ndikatokea hii, nakutana vitu kama hizi. Mungu awasaidie na Bwana awatakase, Bwana awape hekima na neema ya kujua kwamba kila kitu kina wakati wake na kina mahali pake. Asante, tukutane kwa video ingine. Bwana Yesu awape neema na wabariki. Bye bye.